Ndio anaenda kuchunguza chunguza hesabu huko, halafu anawaletea majibu wale ya alichokiona, ambao ndio wana kazi ya usimamizi. Sasa wale wanaamua kuielekeza serikali, kuishauri serikali na kadhalika. Sasa tangu lini amekuwa bosi wao tena? Kwa hiyo haya majibu haya yako wazi. Tarehe 21 atakuja. Asipokuja tutamwonyesha kwamba bosi wako ni huyu.
Mheshimiwa, labda kwa kuwatoa wasiwasi wa Tanzania hasa wale ambao wanasoma hawajui zaidi zile sheria zenu, labda una kipi cha kuambia, kwa sababu tunaona nao baadhi ya wabunge wamekuwa wakihojiwa na wakisema kwamba hawaelewi kinachoendelea. Tunaomba uwatoe wasiwasi hasa wananchi wanaowakilishwa na wale wabunge.
Wanaoongea walio wengi mnajua wanatoka upande gani. Tuna aina ya upinzani hapa Tanzania. Yaani nimewahi kusema siku moja, inatakiwa hivi vyama viite vyama vya ushindani. Bahati mbaya sisi hapa tumeita vya upinzani. Kwa hiyo matokeo yake, yani mtu akiamka asubuhi anafikiri kupinga. Anafikiri kupinga. Hata jambo ambalo tukisema rangi hii rangi fulani, yeye anawaza kupinga tu. Ndicho kinachoendelea. Lakini kila linalofanyika liko vizuri. Yaani sisi kama nchi tunatumia fedha nyingi, tumeweka ubalozi Marekani, tuna ubalozi na maofisa. Wale kazi yao ni kuibrand Tanzania vizuri. Ni gharama kuisemea Tanzania, watu wawekezaji waje, Marekani inatusaidia misaada mingi na kadhalika. Halafu wewe ofisa unatoka huku Tanzania unaenda kule unasema kule bunge la kule bogus iko dhaifu. Yani ile kazi wanayofanya wale sasa huwa unapeleka maneno yanakuwa kinyume na ile, na si ustaarabu wa kawaida. Huwezi kumsikia Spika Muturi hapa anasema kwamba sijui Kenya kuna kitu gani kibaya sijui kinafanyika. Hata nimuulize vipi hawezi kusema. Kama kuna shida watazitatua kule nyumbani. Ndio utamaduni wa kawaida. Sasa nyinyi mnaoshangilia watu wetu kwenda kuichana chana nchi yetu nje eti kwa sababu wana nafasi fulani fulani ndani ya nchi, hivyo ni vitu vya ajabu. Hata kama wewe ni mpinzani, huo sio upinzani huo. Hili tunarekebisha tu jambo, tena sio kwa ndugu yetu huyu na hata wengine waweze kuelewa. Hata ninyi waandishi andikeni mnavyoweza, lakini mkienda huko tusaidieni kidogo kuijenga jenga nchi yetu hii kimahusiano, na nyinyi mwe mawaziri wa mambo ya nje, ili mambo yakae vizuri. Mambo yakae vizuri.
Mheshimiwa Spika,
Hatuna nia mbaya hata kidogo na mtu yeyote. Tunaweka records vizuri. Na ndio maana mtu anaitwa kwenye kamati, kwa sababu tukichukua hatua bila kumuita, ninyi hawa hawa mtasema kwamba hamkumpa haki ya kusikilizwa. Si ndio hivyo? Hamtasema tusipomuita. Ndio nataka kuuliza swali, si nani?
Ni mimi hapa. Sasa wamesema kwamba it's a big fat lie.
Walichosema Waganda.
Nimekunukuu wewe. Sasa
Nimekoti walichosema Waganda ni hivyo kwa sababu huyo CAG wa Uganda ni ofisa wa bunge.
na sawa, Sasa Zitto Kabwe nawe utamuita katika kamati ya maadili kwa sababu anakusemea uongo?
Umenielewa? Yeah. Unajua niseme ukweli, huyu amekuwa akinipa tabu sana. Niseme tu ule ukweli wa moyoni. Kwa sababu ni mbunge sasa wa kipindi karibu cha tatu, anapaswa kuyafahamu mambo mengi. Ananipa tabu kwa sababu gani? Huyu ni mbunge ambaye chama chake na mbunge huyu mmoja tu. Hao wengine huwa anafukuza kwa sababu wao wenzie wapo wata. Sasa huyu ni wa chama yani mmoja tu kwenye chama chake. Ukifukuza hakuna tena uwakilishi. Na mtaniuliza maswali waandishi, maana nyinyi hamchoki. Sasa huyu umemfukuza mzee sasa. Kwa hiyo wakati mwingine nahitaji hata ushauri wenu. Hivi mtu kama huyo unamfanyia? Chama ambacho kina mbunge mmoja tu sasa maana sio minority tena, yani ni katika wabunge 393 karibu na 400, yani wao ni mmoja yuko peke yake. Ndio maana mnaona anahangaika mahakamani peke yake. Kwa sababu sisi pale bungeni ukiwa na hoja nzito, kwa kawaida unapata watu wenzako wanakusupport, yani wanasaini kukuunga mkono. Yeye anaunda kitu cha watu wanne watano katika wabunge 393 karibu na 400. Unajua hicho kitu kina kule ndani ya bunge, mbunge akisema kwa mfano hoja, akasema afu akamuunga mkono watu wanne, ile hoja ambayo tunaitupa pale pale. Tunahesabu ni hoja ambayo haijaungwa mkono. Yaani ile ni la kwako peke yako ile. Kwa Hata lile mkiliangalia lilivyo la kwake peke yake, yani halina wabunge wamejaa Dodoma pale 300 na anashindwa kupata saini hata saini 50. Kwa hiyo nakupa majibu kwamba huyu anahangaika na kitu ambacho ni kutafuta tu umaarufu. Kwa hata nikimuita wakati mwingine sijui, sijafikiria bado.
Sheria za bunge zinasemaje kwa bunge wanaokiuka? Kwa sababu ukitumia sana busara mwisho wewe ni baba.
Nimekwambia huyu yuko peke yake kwenye chama chake. Ndio tatizo hiyo. Hiyo mliuliza swali la demokrasia, unanielewa? Sasa watu wanapokuwa hivyo haimaanishi tutamwacha. Iko siku tutamvumilia, iko siku tutabidi tuchukue tu hatua, kwa sababu yuko huku Dar es Salaam, wenzake wako Dodoma, anadanganya danganya watu huku, zunguka zunguka kwenye makorido, kenda na kesi ya ajabu ajabu ile sijui ya vyama vya siasa imeenda. Na ule mswada huko kule, niwaambie, ni unaendelea kama kawaida. Sasa hivi kwenye ngazi ya kamati, kianza bunge mswada unaingia. Kwa kama wanakimbia kimbia kwenye korido za Dar es Salaam, mswada utatungwa. Wanatakiwa wawe kule ili wawe unawaeleza wabunge wenzako maeneo ambayo unadhani yana matatizo ili wakuunge mkono katika kurekebisha hiyo sheria iwe nzuri zaidi. Wewe unazunguka huku unachosema, unasema unajua hii ikienda kule wabunge wa CCM ni makasuku. Unafikiri sasa wewe akili yako inakwambia watakuunga mkono kwenye mambo yako? Unawakashifu. Ndio tatizo la baadhi ya watu wetu. Usiwadharau watu, wewe sema hoja yako. Kama hoja ni hoja, binadamu wataiona.
Labda nilikuwa nauliza kuhusiana na swala zima, labda Watanzania wanataka kujua sheria ililenga nini kukupa kinga kama zile CAG, labda wakati mnatunga sheria
Hilo siwezi kumsemea bwana. Nimeshakwambia hata awe nani. Hata mimi spika nikienda Marekani naibomoa Tanzania, nyinyi mtafurahi kwa sababu eti mimi nimeanzishwa kikatiba. Mbona mnachanganya vitu? Msichanganye vitu. Hii haina exception. Hii ni principle na ni swala la kimaadili. Hakuna mahali, ndio maana unaona viongozi wote wanaoapishwa na Mheshimiwa Rais. Cha pili ni kusoma, kuwapa kiapo cha maadili. Sasa huyo yeye maadili hayamgusi. Ni maadili mema, unaenda kwenye nchi ya nje alafu unatoka nje ya nyumbani kwako na huyu mke wangu mimi. Ndivyo. Hiyo iko issue hapo. Haiko kwenye cheo, haiko kwenye nini. Ni kukumbushana tu kama mzee, siku nyingine usifanye hivyo. Na litaisha, wala sio jambo kubwa. Ndio la mwisho kabisa. Dada sasa.
Asante mheshimiwa, labda tu unawaambia nini Watanzania katika bunge lijalo katika kuhakikisha kwamba mikakati uliojiwekea kwenye bunge lijalo huko Dodoma, tutarajie nini sisi Watanzania?
Bunge litaenda kama kawaida vizuri tu. Wako wanaopanga kufanya fujo, kuleta nini, lakini si mnalifanya. Na wale wanaosema mimi au bunge langu ni dhaifu ndio wanazidi kuharibu kabisa. Kwa sababu narudia tena, sisi sio dhaifu hata kidogo. Tuna uelewa wa ndani ya nchi, tuna uelewa wa kimataifa. Tunachokifanya tunakielewa. Tukifuata taratibu, tukienda vizuri, tukaheshimiana, mambo yanakuwa mazuri. Lakini hizi lugha ambazo hawa watu wenzetu wanapenda sana kuzitumia, na ndio tunachogombana nao kila wakati. Tabia ya kudharau binadamu wenzako, kuwafanya wajinga sana, kutumia maneno ya ajabu ajabu. Walisema serikali ya awamu ya nne, kwa nini hamkwepo kwamba serikali ile ilikuwa dhaifu, si ndio? Sasa hivi wengine wako Segerea wanarudia tena kusema serikali dhaifu. Umemsikia hata mmoja anasema sasa wamekimbilia kwenye kwa Ndugai, wanafikiri kule ndio rahisi zaidi. Haiwezi kwenda hivyo. Tujenge nchi kwa kuheshimiana, kuzungumza vizuri. Hata kama unatofautiana na mwenzako wa chama tofauti, mheshimu utu wake na kadhalika. Hizi ndio principle ambazo tunajaribu kuzijenga. Tukiruhusu hii hali ambayo ilikuwa imezoeleka sana katika nchi yetu, mtu anapanda kwenye jukwaa anatukana watu, sasa hivi wamehamia kwenye mitandao, wanaweka watu wao wanatukana huyo Ndugai nani sijui, yale maji ya kuoga tu. Kazi inabakia pale pale kwenye misingi. Tujenge misingi mizuri ya kuendesha nchi yetu basi. Nawashukuruni sana.
Asante.